Ndiyo mwana Steam TV, karibu kwenye Steam Sport. Hapa tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa na kiufundi kabisa. Kubwa zaidi, tunaendelea kuiangaza dabi ya Kariakoo ambayo imetamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi na kuongeza alama na kufikisha alama 58. Kumekuwa na mengi sana ikiwa anasemwa kuhusiana na performance ya timu ya Simba. Uzuri katika studio zetu leo tunaye Juma Abdul Jafari Mnyamani, mchezaji wa Taifa Stars, lakini pia ni mchezaji mzawa wa Tanzania. Hapa atakwenda kutupitisha katika maeneo kadha wa kadha ambayo tutahitaji kufahamu kuhusiana na undani wa defense line ya Simba Sports Club. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Juma Abdul Jafari Mnyamani, niambie ndugu yangu.
Niambie mwanangu. Da fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona dabi imekamilika na aliyepata point amepata, aliyepoteza
Dabi imekamilika, amepata na aliyopoteza amepoteza.
yeah.
Kikubwa ambacho tunachoweza kukiangalia ndo msimu unaenda kutamatika. Ina maana malengo ya Simba kwa msimu huu, wamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuambulia ngao ya hisani.
Yeah.
Lakini kwenye
Uje jana Juma bwana, jana usiku nikiwa nyumbani, nikawa najaribu kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii, niliona kwenye ukurasa wako wa Instagram ulikuwa umejaribu kutuma uchambuzi wa kimaandishi, alafu mwisho wa siku pale ukamalizia kusema kwamba kuhusu dabi ya Kariakoo kwa msimu huu tumeshamalizana, hakutakuwa tena na dabi ya Kariakoo.
Labda iwe dabi ya Kitambinoma. Yani tulikuwa tukimaanisha hivyo kwamba dabi labda ya Kitambinoma, tukimaanisha kwamba hawa watu wanakutanaga mechi za Jumapili weekend.
Wale maveterani
Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba maveterani wa Yanga wakakutana na maveterani wa Simba, ikapigwa dabi yao, wakimaliza pale wanaingia zao kupiga vitu vidogo vitu vidogo vya baridi vya moto baridi, ndio dabi ambayo nyingine inaweza kaja kutokea hiyo.
Yes, vitu vidogo vidogo papa vya baridi vya moto au dabi ya mashabiki wa Simba, mashabiki
Dabi ya mashabiki wa Simba ama wa Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio dabi ambayo tutaitegemea labda kuiona katika nyingi tu
ambazo zitatokea nyingi kwa sababu kuna Christmas zinakuja, ndio
Na najua dabi za hivyo zitatokea kwa sababu kama juzi hapa Goba nimeona imepigwa dabi ya Simba na Yanga.
Bwana
Yanga akaweza kuibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Nadhani ile dabi baada ya ushindi kwa moja ni kuna mtu mmoja akanipigia simu ananiambia, kaka, mbona ukuja bwana kwenye dabi? Nikamwambia dabi gani? Dabi ya Simba na Yanga huko Goba tumewafunga Simba goli 2-1. Nikamwambia hongereni sana bana.
Do
Baadaye tena jana kama hivyo mchezo umetamatika goli 2-1.
2-1
Mamba ananipigia simu, kaka, sisi tuliweka ishara nzuri kabisa, kumbe ilikuwa huku 2-1 na kule 2-1.
na kule 2-1.
Ya.
Kwa hiyo dabi hizo tusitegemee nyingi, lakini kwa dabi official ile tushamalizana kwamba kwa sababu tungetegemea labda huenda kwenye FA wangekutana, FA Simba ameshatoka mapema, amebaki Yanga peke yake.
Hapo washatamatika. Simba ameshatoka mapema
Kwenye ligi kuu washamalizana tayari, ngao ya jamii walishamalizana tayari.
kote kote.
Kwa hiyo hakuna tena dabi. Hivyo ndivyo ilikuwa imenichekesha sana. Uingia kwenye ukurasa wa Juma Abduli, Juma Abduli Jafari Mnyamani kwenye Instagram pale, ingia Juma Abduli uangalie ambacho alikuwa amekiposti kuhusiana na mechi iliyotamatika, na aliweza kuweka uchambuzi mwanana kabisa, ila ile comment ya chini ile nimeona watu wengi sana wakiwa wanatembea nayo kuhusiana na kitambi noma. Lakini ni kweli kabisa, kama wewe ni mwana sport alafu una kitambi, hiyo inakuwa sio mwana sport. Hebu punguza kitambi hicho. Kama ni mwana Simba, kama ni mwana Yanga, tafuta bato. Kama ni Yanga, tafuta mtu wa Simba mfanye naye bato. Mnakimbia road work, mnashindana na nini bwana, ukishindwa imeshindwa Simba, hiyo inaongeza courage ya kuweza kuondoa kitambi. Hicho ndicho ambacho Juma
Ila pia inaongeza chachu ya mashabiki kuweza kufanya soka letu la Tanzania kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu watu mnapomalizana kwenye swala la mpira wa miguu pale kwa Mkapa, matokeo yaliyotokea, kwa mfano mmefungwa au mmeshinda au masare, dabi nyingine mnaileta kwenye upande wa pili, mnakutana Coco Beach pale, kuna mnakimbia, baada ya kukimbia mnakaa mnataniana, dabi inaendelea kwa ajili ya maneno maneno.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Bwana wewe vipi, mbona nakufunga hivyo mtani, umekosea wapi au umekosea wapi msimu huu? Ile pia nayo inakuwa ni dabi.
Kabisa kabisa.
Maana
Hivyo ndivyo Juma Abdul Jafari Mnyamani ambacho alikuwa amekimaanisha, na ametembea na wengi sana kwenye Instagram yake pale Juma Abduli. Bwana Juma Abduli, kutokana na matokeo ambayo wanayapata Simba Sports Club, kumekuwa na mengi akiwa yanazungumzwa kuhusiana na defense line ya Simba. Wewe ni mchezaji na bahati nzuri unacheza eneo la kujilinda. Una lipi la kuweza kuizungumzia hili kwa utaalamu kabisa kwamba Simba kwenye defense line pale kuna tatizo? Unajua mtu mwingine wa kawaida ukimwambia kwamba defense line ya Simba ina tatizo anashindwa kukuelewa kwa sababu pale
Anashindwa kukuelewa ni kutokana kwamba anaona wachezaji waliokuwepo pale kwamba sio wachezaji sio wachezaji wabovu, ni wachezaji wazuri, lakini kwa nini kuwe na tatizo pale?
Ya sio wabovu, wazuri kabisa. Kuwe na tatizo pale. Kuna Che Malone Fondoh, kuna Enoch Inonga Baka, kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein, lakini pia backup wao nje pia wana Kennedy Juma, wana Hussein Kazi, wana Israel Patrick Mwenda.
Kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kennedy Juma, Hussein Kaze, wana Israel Mwenda, yes, wana Duchu.
Sasa wana Duchu, wanajiuliza inakuwaje hapo? Kwa hiyo tukasema kwamba hapa Steam TV tuna haja ya kumtafuta Juma Abdul Jafari Mnyamani, mwamba kabisa, aje atueleze yeye akiwa kama mchezaji anaona shida ni nini pale upande wa defense line ya Simba.
Kitu kikubwa nachoweza mimi kukisema au nilichokiona katika defense line ya Simba, kwanza Simba, cha kwanza twende tukubaliane, Simba hawana kiongozi pale nyuma ambaye anaweza akawapanga defense line yote, anaweza akaituma defense line. Kuna wakati timu inatakiwa icheze katika shape kwamba mpira ukiwepo kushoto basi shape yote inakuwa inahamia upande wa kushoto, mpira ukiwa kulia basi shape yote inakuwa inahamia upande wa kulia, kwa sababu ile yote ni kupunguza makosa yasiwe mengi katika eneo, kwa sababu wanapokuambia siku zote mpira unapokuwepo sio hatari, hatari sehemu ambapo mpira haupo. Kwa mfano naweza nikakuchukulia nikatolea mfano goli la jana ambaye Khalid Aucho anachukua ule mpira anaupiga nyuma ya migongo ya Simba, lakini anaupiga katika eneo ambalo lilokuwepo tupo. Nadhani pale kulikuwa kuna haja ya namba 3 ambaye alikuwa anacheza Simba, Shabalala, kwa sababu ukiangalia mpira ukiwa huku ina maana yule Israel Mwenda anasogea sehemu inayohusika, mtu ambaye anafuata shape, yani watu wanakuwa wanafuatana hivi. Ina maana Shabalala naye kwa mfano angekuwa ameingia ndani zaidi kwamba kuziba ile gap, kuziba lile eneo la goli, nadhani kusingekuwa na madhara katika ule mpira. Lakini unaona kabisa Aucho anachukua mpira anaupiga sehemu husika, yule anatuliza ball akiwa yuko free. Kwa hiyo mimi nilitegemea mtu namba 3 alikuwa aingie ndani kwa sababu mpira uko katika eneo la upande wa kulia. Kwa hiyo nilitegemea fullback wa kushoto angeingia ndani kwamba hata ule mpira ulipopigwa basi Gwede asingeweza kuuzuia akiwa yuko peke yake. Lazima angezuia akiwa na anapata nguvu ya mpinzani wake.
Anapata bughudha.
Lakini Gwede ule mpira unapigwa, Gwede anatuliza, anakwenda anampiga chenga golikipa wa Simba na anaweza kupasia kuingia wavuni. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinachowatesa Simba kwa sasa sio kwamba wachezaji wabaya, lakini kiongozi ambaye anaweza kuiongoza backline yote kwa ujumla. Alafu pili, kitu kingine ambacho nachoweza kusema, ukimwangalia Inonga anavyocheza, ukimwangalia Chemaloni Mwende, Chemaloni anavyocheza, mimi nahisi wale wanacheza ni type moja.
Che Malone Fondoh.
Hakuna mtu ambaye anaweza kucheza kama namba 4. Wale wote wanacheza type ya namba 5. Na ndio maana unakuta mara nyingi Simba wanapokwenda kushambulia huko nyuma katika defense yao ikikutana na timu ambayo inacheza counter attack, mara nyingi Simba wanapata tabu sana na inapelekea Simba kufungwa. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kinachowatesa sasa hivi Simba mimi kwa mfano tukiwa kama leo hii naambiwa ni washauri Simba, basi kitu ambacho nilichokuwa naweza kuwashauri Simba na sasa hivi wanatakiwa kutafuta namba 4 typically ambaye anaweza akacheza kati ya Chemalone na Enoch Inonga. Lakini kwa wale watu wawili kwa jinsi wanavyocheza, wanacheza type kama ya namba 5. Namba 5 ambao hakuna mtu ambaye anaweza akamtuma mwenzake kwenda kufanya majukumu alafu yeye akaziba ile space kuweza kuclear kitu chochote ambacho kinachoweza kutokea kwa wakati ule au hatari yoyote ambayo inaweza kutokea kwa wakati ule. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinachowatesa Simba sasa hivi ukiangalia ni kutokuwa na kiongozi ambaye anaweza kuipanga defense line yake.
Lakini Juma, mimi nikiangalia upande wa Simba napata ukakasi sana ninapoambiwa kwamba pale wale wanacheza namba 5. Nikimwangalia Enoch Inonga Baka anafanya tackling nyingi sana, sliding tackling anafanya nyingi sana, uwaga anafika anafanya nini? Sasa mi naona kama vile Enoch anacheza sifa za namba 4.
Enoki tunaweza tukasema anacheza sifa za namba 4 akiwepo labda katika majukumu labda ya timu ya taifa, lakini akiwepo kwa Simba achezi kama majukumu ya namba 4. Lakini kwa sababu mimi naamini mtu ambaye anacheza namba 4 ni mtu ambaye anacheza kwa discipline sana. Siku zote yeye anacheza man to man. Lakini Simba huwezi kuona kitu kama hicho kilitokea akicheza Enoki Inonga, akicheza Chamaloni, huwezi kuona mtu yani kwamba huwezi kuona mmoja ameshika mmoja yuko free, wote wanakuwa wako free.
Yuko free. Kwa namba 4 anatakiwa ashike, achague mtu, alafu namba 5 abaki free kuziba mashimo.
Namba 4 lazima ashike, achague mtu alafu abaki free kuziba mashimo, ikiwa namba 3, namba 2 na namba 3 wakiwa wameingia ndani, wote wakiwa wameshika opponent wao, na namba 6 akiwa yuko eneo la katikati akiangalia zile hatari. Kwa mfano ikipigwa mpira long ball, labda beki kaokoa eneo lile la namba 6, eneo la katikati, basi namba 6 anakuwa eneo lile anakuwa na clear. Lakini ukiniambia kwamba Enoki Inonga anacheza kama namba 4, nitakukatalia kwa sababu namba 4 mimi najua ni namba 4 ni mtu mwenye majukumu mazito. Yaani ni mtu ambaye muda wote yeye ni muda wa kufanya clearing pale mipira ambayo kazi chafu zote za pale nyuma.
Kazi chafu zote za pale nyuma.
Lakini ukiangalia Enoki Inonga pamoja na Chamaloni wote wanacheza wakiwa wako free, hawashiki mtu. Na ndio maana ukiangalia katika msimu huu Simba wanaruhusu magoli katika mechi nyingi kutokana na type ya uchezaji wao.
Kwa mfano tukichukulia kipindi Simba akiwepo pale nani Onyango, Joash Onyango akiwa anacheza na Enoki Inonga. Unakumbuka kuna mechi ambayo Yanga na Simba walitoka bila kufungana, alafu nani akafanyiwa mabadiliko Fiston Mayele akaingia Makambo. Fiston Mayele nani Enoki Inonga akawa anamfanyia ziaka Fiston Mayele kwamba hamna hapa, mlete mwingine. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alitembea na Mayele mwanzo mwisho, yani kila anapogusa Mayele yeye yupo, kila anapogusa Mayele yeye yupo, yani Mayele hakupata utulivu kabisa akiwa anacheza na Joash Onyango.
Sasa tuna Joash Onyango. Unajua Joash Onyango kwa jinsi unavyomwangalia type yake ya uchezaji ni typical namba 4. Typical namba Joash Onyango.
Joash Onyango.
Na kipindi Joash Onyango anacheza Simba, Joash Onyango alikuwa akicheza namba 4, Enoki Inonga alikuwa akicheza namba 5. Ukimwangalia kwa mfano Joash Onyango si mtu ambaye anatamani sana akipata boli kudribble kwenda mpaka eneo la katikati. Joash Onyango muda mwingi ukimwangalia yeye ni mlinzi wa kulinda eneo lake la goli. Anapopata mpira anachukua boli, anaanzisha katika mashambulizi, anawapa watu ambao wanaweza kupeleka mpira sehemu husika. Lakini ukimwangalia Chamaloni jinsi anavyocheza, Chamaloni yeye sehemu yoyote anaweza akafanya kama akajikuta kama ni namba 6, akajikuta kama midfield, na unakuta watu kama wale, yani eneo kama lile la beki haitakiwi beki kucheza style kama ya mtu wa mbele, kwa sababu ile sehemu ambayo sehemu yao ya nyuma ni sehemu ya hatari. Kwa hiyo unaweza ukafanya makosa, mistake yoyote, timu ikakuadhibu. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia, ukiangalia Joshua Onyango kipindi anacheza na Chamaloni kulikuwa hakuna makosa na Inonga.
Na Inonga.
Joshua Onyango kipindi anacheza na Inonga kulikuwa hamna makosa mengi kwa sababu walikuwa wanacheza katika kitactics zaidi. Unaona kabisa Onyango akienda kukaba basi Inonga yuko eneo sahihi. Unakuta Onyango akipitwa Inonga anakwenda ana clear. Kwa mfano ukiona Inonga amekwenda, Onyango yuko nyuma yake. Ina maana walikuwa wanacheza kidiscipline zaidi, lakini kwa sasa hivi Chamaloni na Inonga hawachezi kidiscipline zaidi. Unakuta ndio maana muda mwingi wote wanakuwa wako free, hakuna mtu ambaye anashika mtu. Lakini kipindi Onyango anacheza unamuona kabisa Onyango anatembea na Mayele, Fiston Mayele, Inonga anakuwa yuko nyuma. Inonga akitembea na Fiston Mayele, Onyango anakuwa yuko nyuma.
Onyango anakuwa yuko nyuma.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia zaidi unaona kabisa Chamaloni wote watu wa kusubiri.
Wote ni watu wa kusubiri.
Unamuona Chamaloni anakaa yuko free, unamuona Enoki Inonga naye pia naye hachezi kama vile alivyokuwa akicheza na Onyango, naye anakaa yuko free. Na ndio maana umeona hata goli la pili jana limepelekea Aucho anapiga mpira nyuma yao, Gwede anatuliza, yuko free, anamfuata golikipa, anampiga chenga na anaweza kuscore zaidi.
Lilivyofungwa lile goli, kamera zilipomfuata Che Malone Fondoh, tulikuwa tunamuona anaonyesha ishara ya kufanya hivi, kwa maana ya kwamba uzungumza, ongea. Sasa nilikuwa sijaelewa pale akiwa anamwambia nani aongei, azungumzi baada ya kufungwa lile goli la Joseph Gwedi.
Na ndio maana hapa sisi tunaongelea kwamba Simba haina kiongozi ambaye anaweza kuongea kwenye defense yao. Chamaloni yeye alikuwa akimwambia labda golikipa, kwa sababu golikipa yeye ndo anaona mbele, anaona hatari zote ziko wapi. Ina maana kwamba alikuwa akimaanisha kwamba golikipa, mpira unauona huko sehemu fulani, wewe ndio unapaswa sisi kutuambia mabeki, bana eneo wewe rudi hapa, kaba pale, wewe kaa pale, wewe chukua huyu, shika huyu. Na ndio maana alikuwa akimaanisha vile, ndio maana alikuwa anamwambia golikipa wake kwamba Tupange, wewe ndio golikipa unaona. Lakini mimi naamini pia kungekuwa na kiongozi yoyote ambaye
Kati ya pale namba 5 pale.
Kati ya pale namba 5 na namba 4 ingekuwa mtu yote kiongozi yupo ambaye mwenye kuongea, nadhani lile tukio tungeona ni tukio la kawaida katika mchezo. Labda mpira unapopigwa basi kungekuwa na mtu mwingine anaclear kwa kichwa au mtu mwingine anamgasi Gwede asiweze kufunga. Lakini pia katika mchezo wa mpira siku zote sio hapaswi, inapaswa kutokee labda kiongozi yoyote pale nyuma ambaye anaweza kuipanga defense line.
Na tukiangalia mfano kama tutoke kidogo kwenye Simba tuangalie mifano mingine ili tuweze kujenga zaidi hiki ambacho nataka watazamaji wetu waweze kujifunza zaidi. Tukirudi mfano kama Dar es Salaam Young Africa alivyokuwa akicheza Nadir Haroub Cannavaro labda na Kevin Patrick Yondani.
Kevin Yondani
Hawa tabia zao zilikuwa ni tabia zipi? Yondani ana tabia zipi na Cannavaro ana tabia zipi?
Yondani ana tabia, Yondani kwanza cha kwanza ni typical ni namba 5. Cannavaro typical ni namba 4. Ndio maana ulikuwa unakuta kulikuwa hakuna shida sana kwa sababu unaona kabisa Cannavaro alikuwa mwanzo mwisho ni mtu wa man to man. Kevin ni mtu ambaye anaona kabisa hapa Cannavaro kuna kosa limetokea, ngoja nikalikave. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona hakuna shida nyingi sana, lakini pia kitu ambacho kilichokuwa kinasaidia sana, Cannavaro alikuwa muongeaji sana. Cannavaro alikuwa japokuwa alikuwa akicheza namba 4 lakini pia alikuwa ni muongeaji. Pia hata Kevin Yondani kuna muda unaona kabisa Cannavaro nenda juu nini, Cannavaro anakwenda juu, lakini kipindi hicho anakwenda juu, Kevin yuko nyuma. Pia hata kuna kipindi tulikuwa tunaona Bosua akicheza na Cannavaro. Bosua alikuwa akicheza kama namba 5, japokuwa alikuwa hana speed hivyo, lakini alikuwa ameweza kufanikiwa sana kwa sababu Bosua alikuwa ni mtu wa kuweza kupanga defense line yake kusitokee tatizo lolote kwenye defense. Kwa hiyo ilikuwa muda mwingi mpira unapokuwa kulia, basi atakwambia fullback namba 2 sogea juu, atamtuma namba 4 sogea pale, atamuita namba 3 ili asogee ili kuweza kucheza kwenye shape zaidi, kuweza kulizuia eneo la hatari.
Eneo la hatari.
Na ndio maana ilikuwa Bosua alikuwa anaonekana ni beki mzuri sana mpaka muda ambapo anaondoka Dar es Salaam Young Africa. Hakuna mshabiki wote wa Dar es Salaam Young Africa alikuwa anamchukia Bosua kutokana na ule ubora wake. Na Bosua ubora wake ulikuwa mkubwa sana ni kwa ajili ya kuweza kuongea na kuweza kuipanga defense line.
Na tukihama kidogo labda turudi tuingie kidogo Ulaya, katika soka la kati hapa, kizazi cha kati, tumchukue labda Rio Ferdinand pamoja na Nemanja Vidic. Ile Manchester United ambayo inachukua ubingwa wa Ulaya baada ya kumfunga Chelsea.
Yeah, of course tulikuwa tunaona pia Nemanja alikuwa akicheza, tulikuwa tunajua Nemanja ni mtu aina gani siku zote. Na ndio maana tunapozungumzia na kuwe na namba 4 typical. Unajua namba 4 typical sio mtu anakuwa mambo mengi. Namba 4 typical ni mtu ambaye yani yeye majukumu yake anahakikisha eneo lake la ulinzi liko salama. Sehemu ambayo ya hatari lazima afike, asafishe ile hatari. Sehemu ambayo anaona kabisa hii kuna madhara lazima awe amefika. Ndio maana ulikuwa unaona Rio Ferdinand alikuwa anaonekana beki bora mtulivu, kutokana na kwamba yuko mtu ambaye anafanya kazi chafu zote anazisafisha.
Anafanya kazi chafu.
Rio Ferdinand ikija mpira sehemu sahihi, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kudribble kuondoka katika eneo la hatari kwenda eneo
Kumbe namba 5 pia ana nafasi pia ya kusogea
ya kusogeza mpira kutokana kwamba na ubora wa namba 4 wake. Lakini ukiona kwa mfano leo tunazungumzia Simba, wale Simba tunawazungumzia wale 4 na 5, Enoki Inonga na Chamaron, ni wote watu wa kusogea, na ndio maana unakuta Simba inaposhambulia basi hata team opponent wakiweza kufanikisha kupiga mpira nyuma mabeki counter attack inawaletea shida, kwa sababu hawana mtu namba 4 ambaye anaweza kufanya kazi chafu.
nyuma.
Dar es Salaam Young Africa tunamuona Baka. Baka anafanya zile kazi chafu. Na jana kama unakumbuka kuna mpira mmoja ulipigwa, tulitegemea ni ule mpira kwa mfano Baka asingeugusa, tulikuwa tunaona kabisa ilikuwa ni free kick, tulikuwa tunaona hatari kabisa, lakini unaona kabisa katika yale mipira yote hatari, na hata lile goli ambalo Simba wanakwenda kulipata tunaona Baka alishafika, lakini timing yake aliwahi kulala na yule Fred akausogeza mpira mbele na akaweza kupress wakapata goli, lakini unaona kabisa Baka alikuwa ameshafika katika eneo husika.
Ilikuwa ni free kick ile. Aliwahi kulala. Ile ndo sifa ya namba 4.
Sifa namba 4. Lakini kwa ndo kama lakini kwa Simba sasa hivi kitu ambacho kinachowatatiza hawana mtu wa design hiyo.
Na tukimchukua labda Kennedy Juma naye ana sifa ya namba ngapi?
Kennedy Juma ana sifa ya kucheza namba 4, lakini pia ni mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara. Unajua katika soka mchezaji usipopata nafasi mara kwa mara kuna vitu fulani vinapungua mguuni kwako.
Okay.
Yes.
Yeah. Hivi ndivyo ambavyo Juma Abdul Jafari Mnyamani tulikuwa tukizungumza naye na kuweza kupita katika engo kadha wa kadha, lakini hususan katika defense line ya Simba Sports Club. Kumekuwa na mengi akiwa anasema kwamba Simba inaruhusu magoli sana, na ukiangalia katika mechi tano ambazo wamezicheza, wamecheza kimataifa mechi mbili dhidi ya National Ahli, ameruhusu goli nyumbani, ameruhusu goli ugenini, akaja akacheza na Mashujaa akaruhusu goli, amecheza na Ihefu akaruhusu goli, amecheza na Dar es Salaam Young Africa ameruhusu goli. Kwa mechi tano za mwisho alizocheza zote nyavu zake zimeweza kutikisika. Kwa hiyo hapo tukawa tunaona kabisa kwamba eneo la kujilinda lina shida zaidi, nasi tukaona basi tumtafute mtu ambaye anahudumu katika eneo hilo kwa umakini kabisa ili aweze kutupitisha vipi wanaposema kwamba Simba kwenye eneo la kujilinda kuna shida, wakati pale kuna wachezaji ambao wana profile kubwa kwelikweli. Ukimzungumzia Shomari Kapombe, ukimzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, ukimzungumzia Chemalone Fondoh, ukimzungumzia Henock Inonga Baka, ni viwango ambavyo viko vya hali ya juu, na wengine wamecheza AFCON hadi hatua ya mwisho kabisa ya mashindano ya AFCON, yani nusu fainali na kumtafuta mshindi wa tatu Henock Inonga Baka. Inakuwaje kuwe na shida hapo? Ndipo hapa Juma Abdul Jafari Mnyamani ameweza kutupitisha kitaalam kabisa na kuweza kutuelezea ni kwa namna gani Simba Sports Club kuna shida katika eneo hilo. Kwa hiyo inapaswa waweze kumtafuta beki namba 4 ambaye anaweza akafanya kazi chafu katika eneo lile ili kuweza kumlinda namba 5 aweze kubaki katika utulivu ule ule. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika studio za Steam TV tukiwa tunakuletea uchambuzi huu makini kabisa. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.